Wewe unataka nani ni service hiyo miaka 3 wala?
Tulia.
Ulikuwa unataka nani kwa ni service? Unafikiri mimi ni chuma, mimi si chuma, mimi ni binadamu na mimi nina nyama na damu wala.
Ngojeni, unajua hadi mimi nachanganyikiwa. So in short, umekubali ulikuwa na affair na huyu.
Niko naye kwa sababu ya nini?
Hauna adabu kuongea.
Unanipiga, mimi ni rika yako. Nakaa kwa rika yako wewe.
Huyu hadi afiki, huyu hadi afiki. Si nakwambia ukweli, huyu hadi fika huyu.
Anasema huyu kinyangarika chako huyu.
Huyu ndio bibi yako mrembo.
Oh my God.
Kufanya ama?
Oh, sasa kama bibi yako anakupenda, sasa unakulisha nje uone kama anakupenda.
Achana na hiyo, hiyo kwanza ni upumbavu wa hali ya juu.
Siko ubaya, siko ubaya.
Time tulikutana naye airport, alikuwa ametegea huyu.
Ukulisha bibi nje. We,
Akasema alisema atakuja kutest huyu aone kama atampenda venye yako. Tena bibi yake ameingilia. We,
Wewe uko na yeye.
Mimi hakuna.
Ati wewe hakuna sikia venye unaruka.
Nilikupata na watoto.
Unakataa.
Nilikupata na watoto.
Siko na mimba.
Nilikupata na watoto.
Ye, hata una adabu. Hebu jiangalie.
Hebu tulia Simon tena.
I don't want peace. I want problems.
Nini imefanyika? Mbona nywele yangu imeachana hivi?
Ulituambia uko na mchawi. Na mimi nikakwambia niko na daktari.
Mmenifanyia nini? Mmenifanyia nini? Mbona niko hivi?
Si uliniambia uko na mchawi na mimi nikakwambia daktari. Sasa daktari wangu ndo amefanya hiyo kazi. Utarudia hiyo makosa tena?
Nini wajinga, hata hamna akili.
Umeanza
Hamna akili.
Haujalearn lessons ndio?
Hujalearn.
Haujalearn Na bado.
Hizi ni nini mmenifanyia? Hizi nini mmenifanyia?
Na bado, na bado.
Ni wewe? Oh, ni wewe. Ni wewe ndio umenifanyia hivyo. Ni wewe umenifanyia hivyo.
Guys, hope you are good. Mi niko salama, though tuko hapa. Tuko tu hapa, tunaendelea na Ray. And if you are new here, please subscribe and make sure you turn on the notification bell on. And for the returning subscriber, welcome and welcome back. It's your girl Queen kama kawaida. So tumeonelea, tumekaa hapa and tumeongea na Ray, tumeongea na Saimo, na Saimo akaniambia anataka kuita some of their family members wakuje. Na nikawambia ni sawa, wakuje washuhudie nini imehappen na wajue vitu zenye zinaendelea cause wamekuwa na wao kwa hii journey. So nataka useme tu jina, tuko tumeenda haraka haraka, alafu niwaambie what next.
Ann.
Ann?
Shanti.
Shanti.
Simon.
Simon.
Eugene.
Hey. Hao ndo tuko na wao hapa. Huyu ni brother yake na huyu ni sister ya huyu ya Shanti. And guys, Ray ako hapa. Still ako huko anakimbizana na vitu zake. And guys, huyu msichana ametuhangaisha. Hiyo dakika mjatuona ametukimbiza, ametukimbiza hadi ameamua kwenda kukaa huko. So tumemwambia kwanza atulie huko. Cause hadi anakuwa violent, sijui ni nini mbaya na yeye. So hey, imekuwa ngumu. Imekuwa ngumu. Na alikuwa ametuambia sijui oh, daktari wake ako na mchawi. Sisi hatunanga mchawi, tuko na daktari. And Ann, si unaona Ray?
Yeah, namuona.
Unajua nini imemfanyikia?
Sijui.
Aki, huyu msichana amekaa akituzungusha before hadi mfike, amekaa akitukimbiza hadi anatupiga. So unajua nini imemhappenia?
Mimi hadi sijui, hadi nastuka bana.
Okay, nilikuwa nimemwambia nitaleta daktari, si ndio?
Eh.
Daktari ndo amefanya Ray afike hapa. Daktari Ray amekuwa akitusumbua akituambia venye yeye ni mkali, ako na mchawi. Director, hebu enda umzoom tu uonekane venye tu anakaa sijui nini.
Anakaa chizi. Oh my God. Na bado
Huyu msee Akili hapana, usituchape.
Tunafanya mazoezi.
Hii ndo tumeipitia before mfike. That's why tulikuwa tunawaharakisha mfike haraka. Huyu msee anatupiga.
Imeisha. Ameacha kuslay. Guy. Sasa must chukua bibi yako.
We.
Kwani Simon, umekulisha bibi yako mchanga?
Ah, usikuwe violent lakini. So huyu amekuwa akitukimbiza, ametuambia ako na mchawi, ni kama mchawi wake afanyi kazi.
Na unajua
Ametuambia ako na lawyer, lawyer yake hajafika. So ameshinda akituzushia, anataka nguo zake.
Na daktari ametoa hapa siri ingine hata nimebaki nikishangaa.
So
Shida gani tena?
Wanasema Saimo amekuwa majuu hiyo time yote, alitudanganya ataka kuwa majuu. Amekuwa majuu hiyo time yote. Na apart from that alimbaishia huyu Ray gari, akambaishia shamba, ako na mali yake yote yote kabisa.
Okay.
Sasa na Saimo venye
Sema, mbona ulipretend?
Siku pretend. Sina pesa kabisa. Sina.
Hauna
Hatuna pesa.
Sina pesa.
pesa na daktari amesema uko na mali.
Na mbona najua daktari adanganyangi. Ameweza kutudanganya.
Amesema uko na mali.
Unataka kuwa wazimu kama Ray?
Hata ikuvaa umesema anajifanya.
Wazimu sitaki. Wacha kwanza tumalizane na Ray. Ndio hiyo maneno tutaongelea baadaye.
Uko na mali?
Mali iko.
Mbona una msimamo? Unatuambia una, unatuambia una, alafu unatuambia uko nayo.
Mwanamke simuoni vizuri guy. We, Queen, hebu enda.
Huyu ni huyu.
Ongea na daktari. Umuongeleshe kama atarudisha huyu sawa ama akule kule kwanza adabu.
Ni sawa, wacha tuongee na daktari tusikie. Huyu msichana ameteseka ya kutosha, si ndio? Daktari, uko vipi?
Ndivyo, niko poa kabisa.
Aha.
Ndio,
Msichana bado ako hapa,
ndivyo.
bado anazunguka na kutukimbiza hadi hatuweki na amani.
Atatulia tu kwa muda mchache, alafu atajieleza. Ndivyo,
Anakula hadi majani.
ndivyo. Dakika chache atakuja kurejea sawa.
Aha.
Ndivyo, kisha ataweza kuzungumza, na tena kama atazungumza utaniambia tu.
Ni sawa basi.
Ndivyo,
Haya, unaweza mrudisha sawa?
ako sawa, ni muda tu kidogo atakuwa tu sawa.
Ni sawa. Ray, sasa ameshakuwa sawa daktari.
Ndivyo, atazungumza kila kitu, akikataa nipo tena.
Ni sawa basi, wacha tumsikize.
Sawa, mna shida.
Asa, asanti.
Mmenifanyia nini? Mmenifanyia nini? Mbona niko hivi?
Hauja lesson.
Kuja tukae hapa chini Ray.
Hujalearn lesson.
Ray, unaona venye umekuwa?
Mmenifanyia nini?
Hebu kuja kwanza tuketi hapa chini ndo nikwambie nini imekufanyikia. Kuja uketi hapa. Keti hapa. Nataka kukuwekea hii mic. Ray, umejua nini imekuwa ikihappen? Ujui?
Hapana. Nini imefanyika? Mbona nywele yangu imeachana hivi?
Mbona? Ulituambia uko na mchawi. Na mimi nikakwambia niko na daktari.
Mmenifanyia nini? Mmenifanyia nini? Mbona niko hivi?
Sini uliniambia uko na mchawi na mimi nikakwambia daktari.
Mchawi wako amekufanya hivi.
Sasa daktari wangu ndo amefanya hiyo kazi. Utarudia hiyo makosa tena?
Nyinyi ni wajinga, hata hamna akili.
Umeanza
Hamna akili.
Haujalearn lesson, si ndio?
hujalana.
Haujalearn lesson.
Hizi ni nini mmenifanyia?
Na bado.
Hizi nini mmenifanyia?
Na bado, na bado.
Ni wewe?
Hii ni kionjo.
Oh, ni wewe?
Ni wewe nini?
Ni wewe ndio umenifanyia hivyo?
Ni mimi nini?
Ni wewe umenifanyia hivyo?
No.
Haujalearn lesson wewe mwanamke, si ndio?
Amka.
Ni huyu? Ni wewe unanifanyia hivyo?
Mbona mna fight sasa?
Achilieni hapa na.
Director, nishikie hii simu kwanza.
Tulia, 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 tulia,
Mwache.
Tulieni, acheni vita.
msipigane.
We.
Msipigane.
Ninyi mnanifanyia hivyo?
Ray, Ray, Ray.
Ni mimi mnanifanyia hivyo?
Acha. Nataka uketi hapa chini tuongee.
Tunaongea nini mkiwa mnanifanyia hivi?
Okay. Hakuna kitu tumekufanyia. Si umetuambia uko na mchawi na sisi nikakuonyesha niko na daktari.
Nini mbona mnanifanyia hivi? Mbona mnanifanyia hivi?
Wewe ni kama hujalearn bado.
Hakuna kitu tumekufanyia. Kwani kuna kitu tumekufanyia?
Haujalearn, si ndio?
Kuna kitu, mbona nywele yangu inakaa hivi?
Si wewe ndio ulikuja
Unajua mbona
Ni
ukiwa unakaa hivi.
unafanya hivi?
huyu? Ni huyu mwanamke?
Eh, ni mimi.
Umemwona akifanya kitu.
Shika hii mic weke huku.
Ni mimi.
Unajua mbona unafanya hivi?
Ni mimi.
Weka hapo.
Eh?
Ni mimi nimekufanyia hivyo na ukiendelea na kufanyia zaidi.
Fanya tuone.
Hujachoka ama hujasare?
Utajua daktari ndio kusema nini.
Nini? Kusare ndo kufanya nini? Hiyo mimi sijui.
Utarudisha mali ama utarudisha?
Utarudisha mali.
Sirudishi, sirudishi.
Unajua umesema kila kitu yenye uko nayo na tunaifuata.
Sirudishi. Sirudishi.
Hiyo gari, shamba, sijui whatever utarudisha.
Sirudishi. Enda uchukue penye iko. Sirudishi.
Utarudisha.
Sirudishi. Sirudishi.
Urudishi? Sawa basi. Hebu tukaeni chini atuambie vizuri venye hatarudisha. Juu najua atarudisha tu. Venye tu amekuwa hivyo zuzu. Utakuwa zuzu hadi usirudishe, ukiwa bado tu hivyo zuzu. Kila kitu ikupotelee. Kaa chini Simon. So, Shanti uko na mic?
Yeah.
Nataka wasikike. Umesema urudishe mali?
Sirudishi.
Mbona usirudishe sasa?
Sirudishi. Kujani mtoe penye iko.
Hii lazima utarudisha. Hii lazima.
Sirudishi. Sirudishi.
Hadi tukimaliza hapa kwanza unatoa tu.
Sirudishi, mtoe penye iko.
Haya, acha tu ninyamaze. Acha tu ninyamaze.
Yaani after umepitia bado uko na nguvu ya kuongea.
Wewe hadi
Sirudishi.
Bado uko na nguvu ya kuongea.
Hairudi.
Nakwambia utarudisha my dear.
Wewe hadi ungefanya tu kiwete.
Hey, ndio utajua kukula mali ya wenyewe in Nairobi.
Ungefanya tu kiwete tu.
Aumalizi hii Nairobi kula mali ya wenyewe.
Vitu za bure zina malipo.
Vitu ehe.
Vitu za bure zikuji hivyo.
Utarudisha mama. Bure utabaki venye ulikuwa milele.
Okay, unataka nini Ray?
Kwanza mnirudishie manguo zangu.
Nguo zako zitarudi. Daktari atakurudisha. Nini ingine?
Daktari amrudishie manguo gani?
Manguo zenye mliiba.
I wonder.
Kwani hizo manguo wewe ulinunua ama ni brother yangu alikuwa akakubuyia?
Brother yako mgani?
Si brother yangu ndio hiyo hapa. Ni Zuzu tena unamuita Zuzu mbona?
Zuzu. Bado uko na nguvu ya kuitana Zuzu saizi umetoka kwa Zuzu.
Unamuita Zuzu na wamekulisha.
Wewe ndio nakulaumu. Mimi nitazidi kukulaumu wewe mwanaume, nitazidi kukulaumu milele. What kind of a man are you? Angalia. Angalia kinyangari kulichukua kila kitu kapea.
Kinyangarika ni wewe.
Hata huna nguvu hata una tu ile nguvu ya kumface kama mwanaume venye unaweza face mwanamke akurudisha. Hauna hata nguvu wewe.
Uzuri
Yangu.
Si bibi yako ndio kuniambia ni usinikasirishe.
hadi daktari amesema uko na pesa. Nashangaa mbona unatuambia hapo unanga pesa.
Mbona alitufool kuanzia airport mara sijui amekaa abroad 3 months.
Atatupatia.
Atakupatia na asipokupatia hata atakupatia. Yaani ako tu comfortable
Atatupatia nani wewe?
Nakupea nini? Pesa yako gani niko nayo wewe?
anasema atakupa.
Anatupatia na tumesikia uko na pesa.
Pesa yako gani niko nayo?
Si kwanza yeye amekubali ako na mali.
Gani?
Si ako na mali.
Hiyo mali ametoa
Mali yako gani?
Wewe umesema uko na mali.
Gani?
Mbona unashauta hapa na kila mtu
arudishi. Hiyo ni gani anasema arudishi?
Mali gani?
anajua uko na mali?
Mali gani?
Hiyo mali umetaja.
Kwani hiyo mali ulikuwa unakulanga ni mali gani?
Mali ya nani? Si mali yake? Hiyo ni mali yangu.
Kwanza daktari amesema tuko na hiyo tabia kurandaranda kwa wanaume kuwanyang'anya kila kitu.
Si mali yake. Si mali.
Meaning ni tabia yako.
Siwapei,
Mara hii uliangukia
Hiyo ni lazima.
siwapei, siwapei,
pabaya.
Hiyo nani
Uliangukia pabaya na utatoa.
siwapei, sitoi,
lazima hiyo.
Utatoa.
sitoi, sitoi,
Hiyo nani lazima tu.
Utatoa, acha nikwambie, utatoa.
sitoi, sitaitoa,
Mara hii ukifikiria, mara hii utamalizia pabaya msichana.
sitoi,
Hiyo lazima utoe.
Hey.
Acha kujifanya hapa tu ulikuwa umejificha. Hiyo lazima utoe wewe.
sitatoa,
Hiyo lazima utoe.
Utatoa.
sitoi.
Hiyo lazima.
Na wewe nateseka na mtoto.
Mbona unakatalia nini kitu hadi jasho si yako?
Kumbuka
Hata mimi nalisha watoto, sawa? Pia mimi niko na watoto
watoto ni wake.
Watoto wa
Ni
wawili.
gani? Watoto wa gani?
wake. Mbona hujakuja nao hapa?
Watoto wake wawili.
Mbona hujatuonyesha?
Niko na watoto wake wawili, sawa?
Mbona
How sure you ni watoto wake?
Watoto wawili, watoto wawili.
Ni watoto wake?
Mbona ulikuwa
Uko sure?
We.
Very sure.
umekataa si wangu?
mlikutana lini ndio mkaza?
100%.
Mbona ulikuwa umekataa si wangu?
We, watoto wawili ni
Watoto wawili in 3 years.
Watoto wawe aje?
Haiwezi wawili, kwani umesahau
How?
we.
kupatanisha? Hey.
Acha hata hivyo. Inaonekana kila mtoto ako na baba yake, si ndio?
Uko na mtoto na huyu msichana?
Huyu ananipima huyu. Ni kama alikuwa analisha watoto si wangu.
Since wamesema anapenda kurandaranda maybe
Na wewe na time wewe pia ni mwanaume mjinga stupid.
Unajua je si wako? Nakuuliza uko na mtoto na yeye?
Mimi hakuna.
Ati wewe hakuna, sikia venye unaruka, sikia venye unakataa.
Nilikupata na watoto.
Kwenda huko ukitoka hapa siko na mimba.
Nilikupata na watoto. Nilikupata na watoto.
Nye hata una adabu.
Hiyo ni kuniwekelea hiyo.
Tebu jiangalie.
Hebu tulia Simon tena.
Ati
Tena mzigo tena nasikia kuna mzigo mwingine huko kando.
hey.
Hao watoto nilipata nao si wangu.
Ati ulipata nao. Tebu ongea ukweli.
Si wangu.
We, hebu tulia kwanza wewe.
Hao si wangu hao.
Tebu nyamaza.
Si wangu.
Tebu jiangalie.
Usipige hivyo brother yangu nikiwa hapa. Usimpige hivyo nikiwa hapa tafadhali.
Aongee ukweli.
Wewe ndio utasema
Si wangu
Ati si
ukweli.
watoto.
wako.
Wewe ndio unafaa
Kwani ulikuwa unazaa na aje?
Kwenda toka hapa.
wewe
Kwa
Na wewe na time ulimpata na watoto ulimkubali na watoto kama wewe si mjinga.
si kwa anajua, si alikuwa
tulia
Ukaniacha
ameficha.
kwanza.
Alikuwa ameficha watoto.
wewe ni mpumbavu
kwani alikuwa ameficha na
Alileta 500.
sana, si umesema hapo ulikuwa unajua.
ulipata aje?
Ona venye
Si kwa anajua kama kuna watoto.
Uko unajua.
Kai, uko confused aje huyu mwanaume?
We au kunajua kuna watoto, so after kujua na watoto
Si kwa anajua. Hakuniambia.
After kujua ukaamua kuendelea.
ulifanya
Hakunipata na watoto, achana na huyu. Huyo watoto ni wake.
Sasa unataka kuniambia unagongewa tena watu
hao watoto ni wake, wako how old?
Watoto.
unafanya kugongewa tena.
Mmoja ako 2 years, mwingine ako 1 year.
Kwani ulikuwa na
2 years. Ina mani. Ai, kwani mlikuwa hata mnajuana before uende?
Wewe acha kuekelea brother yangu.
Tulikuwa tunajuana.
Yaani mimi nimekaa hapa hadi mko na watoto wawili. Mko na watoto wawili. Hata kama unasema si wako, time ulijua si wako, mbona ukuachana na urudi kwa familia yako? Yaani aki jamani, kwa wanaume wote wenye nimejua hii Nairobi, sijaipata mwanaume stupid kama wewe.
We, watoto gani hao tena?
Ni danda.
Watoto gani hao tena? Kwani tena ulikuwa ushapiga shughuli tena huko kando?
Wewe ni danda. Aish.
hata sielewi ni nani.
Si pesa, si
Hata
Atatuambia si wangu.
watoto.
kama unasema kwa kina tuende kwa kina Ndondo uone maajabu.
Yangu ilikuwa kulisha tu.
Hii yako ni maajabu.
Hata kama Mungu alisema
Ujue Simon, kama unatudanganya nitapigia tu daktari na hadi wewe utaadhibiwa, utapiga nduru.
Tutajua kama watoto ni wako ama si wako, tutajua.
Spika tupikie si wangu. Si wangu.
Uko sure
we Simon wewe,
Si wangu.
si wako?
acha kusema hivyo no wakuharibu hapa saa hii.
Ni wake.
Na hiyo 3 years ulizaje?
Unajua kitu ya kwanza Simon, imekaa kurealize umetufool kutoka airport. Bado unaendelea kutufool.
Kuanzia hapo.
So ni utuambie ukweli kama sijapigia daktari saa hizi.
So mimi nataka kujua, mimi nataka kujua, mimi kile nataka kujua, ukiwa huko airport ulisema sijui nini hauna pesa.
Tuambie kila kitu.
Nataka uniambie kwa nini ulikuwa unatufichanga tu una pesa tena tunakuleta juu bure.
Kwanza nilikuwa nataka nione kama bibi yangu anaweza nipenda. Kama ananipenda, kama ananipenda.
Bibi yako mgani? Bibi yako mgani?
So in short
Kama
Wait.
una confirm kuko na do.
Wait.
That's ulikuwa kujua so
oh, sasa
Sikia, sikia, sikia.
ni loyalty test ulikuwa unajaribu kufanya ama?
ngoja ngoja ngoja. Sasa kama ngoja. Oh, sasa kama bibi yako anakupenda, sasa unakulisha nje uone kama anakupenda.
Achana na hiyo. Hiyo kwanza ni upumbavu wa hali ya juu.
Siko ubaya, siko ubaya.
Time tulikutana naye airport, alikuwa ametegea huyu.
Ukulisha bibi nje. We, ngoja we.
Akasema aje, alisema atakuja kutest huyu aone kama atampenda venye yako. Tena bibi yake ameingilia. We.
Lakini hata mimi, unajua mimi hata mimi niko na swali. Tangu hii maneno nione, mbona wewe umekuwa ukisaiti na bibi yangu sana?
Hii ni brother yako, lazima
Sasa lazima
Hebu mtuambie ukweli. Mbona unamtetea sana?
Na si ni shemeji yangu, lazima nitetee.
Mbona simtetee?
Tulia, tulia.
Ameingilia hii maneno.
Wewe mbona ngoja.
Mtuambie ukweli.
Okay, unajaribu kumaanisha
unaweza kuwa unagongewa pia wewe.
Wacha tuelezee mbona.
Kuna vile kanaweza kuwa kanacheza.
Hadi brother yangu
Unakasirika hadi unasimama.
Unakasirika kwa nini? Ukweli hauma. Ukweli inauma.
Inaumia wapi? Inauma wapi?
Mbona unakasirika? Kama si ukweli unakasirika nini?
Inaumia wapi? Naingililia juu alikuwa ako na mtu wenu anateseka.
Mbona unakasirika sana? Mbona unakasirika?
Lazima nimtetee. Lazima nimtetee kama sio ngoja.
Na wewe inakuhusu Inakuhusu na nini?
Inaumia nini wewe kwanza? Hebu kwanza tulia kwanza.
Inakuhusu na nini? Hii ni mambo ya familia.
Hebu kwanza kaa chini.
Family member inakuhusu na nini?
Kaa chini kwanza.
Ya sio kuhusu dada, kalisha matako chini.
Mbona kwani namuona unajua kitu inakuuma hadi
unaona inamuuma. Ukweli inauma. Watu waambie ukweli.
Kuna siri mmeficha hapa.
Siri gani?
Watu waambie
Siri gani? Siri gani? Siri gani?
Sema kweli. Simu ndio inasema kweli.
Kama wewe unatetea
watu watoe masimu tujue ukweli.
Ngoja, ngoja.
Simu msema ukweli.
Mnataka kuniambia hapa mmeitana hapa wawili karibu hii maneno.
Simu
inachezwa nini?
Na wewe pilipili usio ile ya kuashia nini? Kalisha matako chini nini? Oh.
Sawa, acha tusikize basi.
Na tukishatoa Tukishatoa itakuhusu na tukishatoa.
imefika basi.
Oh my God.
Unagongewa, unagongewa.
Na what if anagongewa? Na venye ulikuwa unagongeana.
Acha nikwambie ndugu yangu.
Hapa naona kati yao watu wote mimi ndio.
Kati waone nini?
Na bado hujaumia.
Hicho mbona hiki kinakuuma hadi unasimama?
Ngoja.
Makasiriko mbaya.
Siko ubaya, siko ubaya. Kuna pesa yako nimekula hadi moja. Ah, kuna pesa yako nimekula hata moja.
Umeniingilia sana mpaka familia yangu.
Naona ni kama unateta sana, eh? Unateta sana.
Wewe kuna vile
Mimi nataka uniambie, mimi nataka Lazima nimtetee, lazima nimtetee.
imekuwa too much.
Siwezi ona tu unapotea hapa.
After nimekwambia utafanya nini? What will you do? Utadu?
Kwa nini?
Utafanya nini?
Usikuwe mkali sana.
Okay,
utafanya nini? Utafanya nini? Ona huyu. Utakuzabua hapa kofi.
Ni kama kuna kitu
na kama iko utadu, kama iko utafanya Nina
kitu gani ina float?
Kwa hivyo
kitu gani ina float?
Itisha simu usikie loyalty test. Sanitize Sanitize hiyo simu bwana.
loyalty test nini? Sijabeba simu, Sijabeba simu.
Hadi mimi sijabeba simu.
Mbona akili yenu ina siwapati? Mbona akili yenu
Kuprove watu wrong, mtoeni simu.
Sijatembea na simu, sijatembea na simu mimi, sijakuja na simu.
Wewe niambie nyinyi wote mlipanga kuja bila simu, mtoeni simu.
Tulia, tulia, siko baya. Siko baya, siko.
Sikia Queen. Queen, mimi nimekuwa na simu but nimewekea mtoto wangu cartoon. Mtoto wangu kuna cartoon kana watch cartoon.
Simu pale ni simu ni macha charging mahali.
Msichanganye hivyo.
Simu ni macha charging mahali. Na huyu asifanye ati tukosane na wewe.
Hata mimi naanza kuwashuku.
Mimi hakuna kitu inaendelea.
Hadi wewe. Hadi wewe. Hadi wewe.
Guys, guys, guys. I think kuna mtu anatupima.
Simu yangu muona nikipatia mtoto enda watch cartoon.
Kuna mchezo iko hapa, kuna mchezo iko mahali.
Unapimwa na kwanza huyu anapimwa na nani kwanza? Wewe ngoja, umwambie bibi. Mwambie bibi yako akuja
Unagongewa na si mayai.
Anakuja kunitupia mdomo hapa.
Hiyo simu tunataka kuona.
Unasema bibi yangu wako ako wapi?
Bibi wangu. Bibi wangu hayuko hapa. Bibi wangu ako huko.
Na acha tu nikwambie. Wacha nikwambie.
Unadhani mimi sina bibi?
Sikia.
Tulia kwanza, kwani mimi sina bibi?
Eugene.
Niko na bibi.
Eugene tulia. Eugene tulia, hata kama wanafikiria venye wanafikiria, wewe ni brother yake na uko na right ya kuoa hata kunioa mimi. Akikufa unaweza nioa. Ala.
Ameshasema ukweli.
Wewe kwangu ulikufa.
Ameshasema iko ndo hiyo.
Acha sasa nikwambie ukweli.
Alimrithi, alienda majuu akaridhiwa.
Acha sasa nikwambie ukweli. Sasa nifichue tu roho, si ndio?
Niwaambie.
Niko na bibi hadi mrembo kushinda hadi huu wako.
Sema yote.
Huyu hadi afiki, huyu hadi afiki. Si mimi nakwambia ukweli, huyu hawezi fika huyu.
Anasema huyu kinyangarika chako.
Huyu ndio bibi yako mrembo.
Oh my God.
Inakuwa tulia, hebu keti chini.
Guy.
Hapa kuna watu wanatupima guys.
Kwani wewe unataka
Hebu tulia. Hebu Yujo nipe time.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Huyu amesema Yujo ako na right ya kumrithi, kumaanisha alirithi wakati alikuwa ameenda.
Na si alikuwa amekufa, kwangu alikufa. Wewe kwangu
Yujo usharithi.
Kwa hivyo hii maneno
Lakini acha Queen nikwambie tu kweli. Sikia, sikia niongee. Sikia niongee. Kuliko ile nitafute nje. Si nilienda kwa boma. Ni brother yako, sawa?
Kuliko nitafute nje. Wewe unataka nani ni service hiyo miaka 3 wala?
Tulia.
Ulikuwa unataka nani kwa ni service? Unafikiri mimi ni chuma, mimi si chuma, mimi ni binadamu na mimi nina nyama na damu wala.
Ngojeni, unajua hadi mimi nachanganyikiwa. So in short, umekubali ulikuwa na affair na huyu.
Niko naye kwa sababu ya nini?
Hauna adabu kuongea.
Unanipiga, mimi ni rika yako. Nakaa kwa rika yako wewe. Guy. Nakaa kwa rika yako. Wewe.
Kuja Yuju, kuna kitu Yuju unatuficha, hebu Yuju kuja hapa.
Mimi ni rika yako. Usijaribu.
Kuja.
Wewe usinisongee sawa? Usijaribu unagonga nani? Mimi ni bibi yako. Mimi ni bibi yako wewe.
Najua mna fight kitu hadi hamna evidence.
Mimi si bibi yako.
Already asha confirm.
Nimewaambia. Na tusipopata
Ana cheat na in-law. Ilifanyika wapi?
Simkae tu chini tu.
Aki mmenikoroga.
Tuelewane Nini
Shanti ni ukweli.
Mshaanza
Sikia, wacha niwaambie. Si wamekuja na assumption that mara tuna date whatever. So nimewaambia mlete simu tuone kama hakuna ukweli hapo. Hiyo kofi umenizaba nitakuzaba mara dabu.
Si umetoka kusema hapa hivi since alikuwa majo haungeweza kuvumilia.
Si mmetaka tuwaambie waume. Eh, nataka niwaambie waume.
In-law wake.
Si umetaka kujua.
Mimi sistangu nataka nianze kumtetea hapa kwa sababu sijui ninajaribu kumtetea na huyu hapa hata nianze kumtetea na huyu.
Sikia.
Wewe unaongea. Ilifanyika wapi shwali?
Na sasa si ni sawa, acha nibaki kuwa malaya.
Guys, mnakuwa ngumu, ngojeni. Watu wananikoroga hapa.
Kala. Shit.
Wameanza vita hapa, wanasema Shanti maybe ako na affair na huyu kijana na tutajua. So guys, wote tukatie hapo and if you need our help, namba ni ile ile 0741 692 932. And tunasemanga sisi kama Honest Show, truth will never hide forever. So mnaona? So guys, bye. Utaongea baadaye.